Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi leo anatuonya kwa maneno haya muhimu sana, anasema la tabda sabahaka bitafkiri bima yuqliquka walakin ibda'hu bitafkiri bima yus'iduka falmulku kulluhu lillah walaysa li ahadin siwah. Sabah athiqa billah. Anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, la tabda sabahaka bitafkiri bima yuqliquka walakin ibda'hu bitafkir bima yus'iduk falmulku kulluhu lillah walaysa li ahadin siwah. Sabah athiqati billah. Na maneno haya yanasema la tabda sabahaka bitafkir bima yuqliquka, usianze asubuhi yako wewe unaamka tu, hujaanza hata kusali au kufanya ibada yote, unakaa unafikiria yale maovu ambayo yanayokusubiri, zile shida zilizokukabili. Usianze kukaa ukafikiri, itakuharibia siku yako nzima. Ukianza kufikiri kwa yale mambo ambayo yanakutia wasiwasi, yanakukanganya, ukianza siku yako kwa kukaa kuondoa furaha yako moyoni kwa kukaa kukumbuka yale yalikuwa magumu kwako, basi itakuwa unaharibu siku yako. Imani inatuambia kwamba siku zote ibda'hu bitafkiri bima yus'iduk. Hivi ndivyo anasema Sheikh Sharawi. Anza siku yako asubuhi, toka mapema, kwa sababu umelala kucha mpaka ukaamka asubuhi, yale ya jana yote umeweka kando. Unaamka siku mpya, nguvu mpya, fikra mpya. Kwa hivyo usianze fikra yako kwa kutia mambo ambayo yanakukera, yanakuudhi, yanakukanganya. Ibda'hu bitafkir bima yus'iduka. Tazama yale mambo yapo, unayo mengi yalikuwa mazito kwako na mengi yenye kukufurahisha. Anza kukaa kufikiri yale yenye kufurahisha. Anasema walakin ibdahu bitafkiri bima yus'iduka. Anza asubuhi yako baada ya kutekeleza wajibu wako katika ibada, anza kufikiri yale yenye kukufurahisha kwanza. Fa ujue kwamba almulku kulluhu, ufalme wote lillahi, ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Allah ndio arhamur rahimin, huyu Allah ndio anayejua nini yanayokufaa wewe na yapi yasiyokufaa. Anza kufikiri yalikuwa mazuri, kwa sababu haya yote yako katika ufalme wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umetekeleza yako ya wajibu kwako juu ya Mola wako, halafu ufikirie yaliyokufurahisha, yaache yale yanayokukanganya, yalikuwa mazito yenye kukuharibia akili zako, yaache pembeni. Falmulku kulluhu lillah wa laysa li ahadin siwa, hakuna yote anayemiliki ghairi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo toka sabahi iwe sabahi yako, asubuhi yako ya thika, ya uhakika billahi kwamba Allah arhamur rahimin, Allah ananitakia kheri, Allah ukimwomba chochote anakupa, Allah anakuondoshea matatizo, Allah amekupa subra kuweza kubeba baadhi ya mazito kwa subra yako, ili akupe thawabu nyingi, ili akuondoshee mengi pia. Hakupi Mwenyezi Mungu shida, taabu, mzunguko mkubwa, mahangaiko bure bure tu. Lazima kuna hikma kubwa ndani yake, kwa sababu ukizoea raha tu raha tu bila kupata mambo ya kukupa tabu, ya kukukanganya, basi utakuwa na subra wewe. Na Mwenyezi Mungu anataka uwe mwenye subra. Beba yalikuwa mazito na pia furahia yanayokufurahisha. Yalikuwa mazito yanataka sabri kwako, na useme sasa, hajanipa mtihani huu Mwenyezi Mungu ila kwa ajili ya kunitesti subira yangu, Na mimi inshallah nitakuwa mina sabirin, kwa sababu mwingi wa rehma ananitakia kheri, mwingi wa rehma atakunipa thawabu nyingi, mwingi wa rehma ananipa exercise katika subra. Kwa hivyo yawache bima yuqliquka, yenye kukukanganya na kukuhangaisha akili yako, yawache pembeni, usikae ukahangaikia asubuhi, ikatoke asubuhi kila dakika 5, 10, kila robo saa, kila nusu saa unalifikiria lile lilokuwa gumu tu kwako, utaharibu siku yako. Hujui Mwenyezi Mungu amekutengezea nini. Amekutengezea kheri mbele, lakini kheri ile lazima upitie kwenye njia ya shida na tabu. Kwa hivyo ujue almulku kulluhu lillah, liman almulk lillahi taban, ufalme wa nani? Wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa walaysa li ahadin siwa. Ingelikuwa mtu mwingine na ufalme anakaa anashindana na Mwenyezi Mungu, basi ingelikuwa kazi, ulimwengu ungelikuwa na kazi, hakuna atakayepata kupumzika na kustarehe na kufurahi, kwa sababu utakuwa kushindana. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye uwezo wote hapendi kabisa kushirikishwa, hapendi kupewa uzito mtu na nguvu kama yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyo. Anataka umtegemee tu, atawakkul ala Allah, na ufanye kila kitu kwa ajili yake. Ujue kwamba yale yanayokukanganya lazima atakuondoshea, atakuondoshea tu. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ujue baada ya shida, baada ya dhiki inakuja faraji insha Allah.